Naitwa Priska. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu na kwa ajili ya baba yangu na mama, pastors wote na viongozi wote na washirika wote.
Karibu.
Nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la sukari zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10 nakunywa dawa kila siku asubuhi na jioni. Sasa nakumbuka nilivyokuja tu hapa ile siku ya nilivyorudi madhabahuni hapa, ilikuwa ibada ya Ijumaa moja jioni. Baba alivyoniona, neno lake moja alisema Mungu amekuponya.
Oh.
Nikapokea lile neno, nikaendelea kumshukuru Mungu. Lakini nilikuwa naendelea tu kunywa dawa kwa sababu sukari ilikuwa haishuki.
Ndio.
Sasa ile wakati Ijumaa ambayo watu walikuwa wanaenda kwenye maombi ya mlimani, mimi nilipata dharura, nilitamani sana nihudhurie lakini sikuweza. Kwa hiyo nikamtumia baba message, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ndio.
Nikamwambia baba, kesho nitasafiri naenda Moshi kidogo, mume wangu yuko Moshi kwenye majukumu yake.
Ndio.
Lakini alipata attack ya ghafla ya pressure inayoshuka mpaka alikuwa amepumzishwa hospitali.
Ndio.
Kule hospitali wakaangalia hawaoni tatizo, lakini mtu pressure inashuka, yani inakuwa kwenye hali mbaya. Basi nilipomtumia baba message hakujibu ile message hapo hapo. Baada ya muda kidogo akanipigia. Akasema uko wapi? Ilikuwa jioni sana. Nikamwambia niko Mbezi. Akasema unaweza kuja hapa madhabahuni? Nikamwambia ndio, njoo ofisini kwangu. Basi nikatoka pale Mbezi nikaja hapa ofisini na nikaweza kumuona baba. Akaniambia Mungu ananiambia niiponye familia yako. Akasema lakini specifically ameniambia nikuponye sukari.
Oh. Na ulikuwa hujamwambia?
Sijamwambia. Akasema Mungu ameniambia nikutamkie neno la uponyaji na utakapo, wala sikuwa nimemwambia kwamba Moshi naenda kumuona mume wangu. Aliniuliza tu unaenda kikazi? Nikamwambia hapana. Akasema Mungu ananiambia nikutamkie neno la uponyaji specifically kwako wewe kwenye sukari, lakini utakapoonana na mume wako ukimshika tu na labda ili kusalimiana na yeye atapokea hiyo neema ya uponyaji. Nilipofika kweli nikasalimiana na mume wangu na nikamwombea, nikamwachia hiyo neema ya uponyaji. Nikaamini kabisa kwamba amepona. Ule usiku, asubuhi akasema, yani toka nimekuja kwenye hizi shughuli zangu, ana zaidi hata miezi miwili mitatu, sijawahi kusikia hii hali ninayoisikia leo ya amani na afya njema.
Ndio. Baada ya kumshika mkono.
Sasa baada ya kumshika, na kwa kweli ameendelea kuwa mzima mpaka leo, yuko kwenye majukumu yake, na mimi nikaendelea kuwa mzima.
Oh.
Na ile siku tu baba aliyoniombea niliacha kunywa dawa. Kuanzia ile Jumapili jioni nilirudi nyumbani nikiamini kwamba nimepona, sikunywa dawa na mpaka leo sijanywa dawa na sukari haijapanda.
Pigie Yesu makofi mengi.